Tukajiandikisha majina, tukajitolea kufanya kazi. Sikuwa na wajibu wa kuweza kuweka mtu kunisaidia kazi, nikaenda kuifanya mwenyewe ile ile hela inisaidie. Lakini nimeshangaa, nimefanya miezi mitatu kazi, inafikia jina naambiwa, we jina lako halipo hapa, kaa nyumbani. Na nimemaliza miezi mitatu, nimefanya kazi ya kuchimba mtaro mpaka nimemaliza.
Ulipewa na nani hiyo kazi?
Tuliandika majina sasa.
Sasa wakawaita wakawapa kazi.
Wakatuambia kuwa mfanye kazi ukiwa na 20, ukipewa 30 na kuwa ngapi? 50. Ukiongezea 30 na kuwa ngapi? 80. Nashangaa majina yamekwenda mkoani kule, yamerudi, tunaitwa tunafanya kazi. Mpaka nimemaliza kazi nasimamishwa. Na sijapewa changu. Kama umenisimamisha kazi, unipe changu nilichofanya kazi nikae. Na mimi ni mjane, sina mume na ninasomesha mjukuu mdogo tu. Mvua yote imeniishia mwilini hii. Na
Tulieni, tulieni, kina mama atoe maelezo, atajibiwa. Nyie tulieni, kama una swali utanyoosha mkono, utapata nafasi.
nilikuwa mbovu wa mguu. Nilikuwa nakwenda nimefunga bandage mpaka kazini na mpaka nimemaliza kazi. Nashangaa siku ya mwisho wanakwenda kunitupa.
Shida imekuja, kuna zile kaya ambazo zilikuwa hazitakiwi kufanya kazi. Kabla hamjaanza kazi tulileta majina ya kaya zote, wenye umri wa kufanya kazi na wale ambao hawana umri wa kufanya kazi lakini wana nguvu kazi. Sasa mtu mwingine alipoona wenzio wanaenda kazini bila kuwasiliana na mtendaji wake, akajikuta ameenda kufanya kazi. Wakati sisi kwenye mfumo ule wa kazi, kama huna umri wa kufanya kazi, jina lako haliwezi kuja kwa ajili ya malipo. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo utapata ile ruzuku ya kawaida ambayo ni shilingi 24,000. Lakini zile kaya ambazo zinatakiwa zifanye kazi, naomba tuelewane hapa. Zile kaya ambazo zinatakiwa zifanye kazi, ruzuku itakuwa ni ile ruzuku ya kufanya kazi. Ile ruzuku ya msingi ya 24,000 haitakuja tena. Tuko pamoja? Kwamba utafanya kazi kwa siku 10. Siku 10 kwa mwezi ina maana ni sawa, siku 10 kwa mwezi ina maana ni sawa na mwezi mmoja wa TASAF. Kwa hiyo wenzio wakipata 24,000 wale ambao hawafanyi kazi, wao utapokea shilingi 30,000. Lakini kwa hii mitaa ambayo inafanya kazi haizuii kulipwa zaidi. Yaani kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Waziri, tumefanya kazi kwa siku 20 mfululizo. Ina maana ni sawa na miezi miwili. Kwa hiyo hela inavyokuja, sisi tunaofanya kazi tunaweza tukapata 60,000 yetu. Alafu wale ambao hawana ile ruzuku ya hawana ruzuku ile ya kufanya kazi wakapata ile 24. Wao ndio kuna utofauti. Sasa issue ya Bonga ilipotokea,
Hebu taratibu. 24,000 ni asiyefanya kazi.
yes, ruzuku ya msingi 30,000 ni anayefanya kazi ambayo sasa inalipwa kwa siku 10, 3,000 kwa yale.
30,000 yanayefanya kazi kwa mwezi siku 10.
Yes. Kwa hiyo sasa kitu kilichotokea Bonga, nadhani wakati wa kupeana elimu kuna mkanganyiko au watu hawakuelewa. Wakajua kwamba tutapata shilingi 24,000 jumlisha 30,000, kitu ambacho hakiko hivyo.
Jumlisha 30.
Kwa hiyo baadhi ya wazee wetu wakaona, si nitalipwa, ngoja nitafute kijana nisaidie. Umeona sasa ruzuku ilivyokuja ikawa ni tofauti na matazamio, si ndio ukweli? Ehe, ndio shida ilipoanzia hapo. Kwa hiyo kuna baadhi ambao wakapata ile ruzuku walilipwa, nakumbuka kwa mtaa wa Dawari walipwa mwezi mmoja. Kwa hiyo bado wanadai miezi mitano, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Siku 10, afu ukaja ukaingiza jina ikakataa kwa sababu ya umri. Kwa nini hamkumwambia bibi usiendelee kufanya kazi mpaka akafanya kwa miezi 3? Maanake anadai 90,000
Na naitwa jina kila siku natia ikifikia mwisho wa mwezi na saini.
na anafanya kazi. Ndio swali yani. Yaani hoja ni kwamba ninyi TASAF mnaingiza kila baada ya mwezi au kila siku majina?
Mheshimiwa, sisi zikishafika siku 10, yani ikishakamilisha ile siku 10, ni jukumu la mtaa husika kuleta yale mahudhurio.
Mnaingiza majina.
Changamoto inakuja, wamemaliza kazi, mahudhurio yako Bonga, yanatakiwa yaingize ili sasa yalete pesa. Kwa hiyo ile delay ya kuleta mahudhurio mpaka mimi nije niingize ndio mkakati na changamoto inapoanzia. Kwa sababu huenda tunavyoongea sasa hivi watu wameshamaliza kazi, mahudhurio hayajafika.
Je, delay itaenda mwezi unaofuata na unaofuata, kwamba miezi 2 hujaingiza kwenye system mpaka mtu anafanya miezi 3? Maana nilitegemea delay inakuwa ndani ya mwezi huu kwamba jamani, mitaa yangu yote leteni, hamjaleta. Wakileta ukiingiza ikitema jina la mtu Mnaambia huyu ni mzee. Tena bahati nzuri mna diwani ambaye muda wote mkiomba ushirikiano mnapata, si ndio?
Ni kweli.
Sasa kwa nini bibi umeshaingiza mwezi huu hajalipwa, na maanake jina litemwa tangu mwanzo
Naitwa jina na usiku ya mwisho wa mwezi na saini.
na anaitwa. Unaona hiyo kitu jamani?
Mheshimiwa, iko hivi.
Yaani maanake like system yenu haiko efficient, au hamrudishi feedback nyuma, hamrudishi mrejesho.
Yaani kuna Mheshimiwa, iko hivi.
Tunaelewana lakini?
Na wengine
Tunaeleweshana eh? Anasema mshafanya kazi, majina yanaenda ya mwezi yanaingizwa kwenye kompyuta, sio? Lakini kabla hawajafanya kazi, si wanatambuliwa? Je, bibi alitambuliwa na nani?
Mheshimiwa, kama kaya haifanyi kazi, sio kwamba haipati pesa kabisa. Ina maana inapata ile ruzuku ya msingi 24,000. Ina maana katika ile 30,000 hiyo kaya itakasoro shilingi 6,000. Umenipata? Kwa hiyo sasa mama anaposema hajalipwa kabisa, ina maana hakupata pesa kabisa, ndio hapo ambapo mimi sikubaliani naye. Ina maana kama kaya ilikuwa ina sifa ya kufanya kazi, ikaenda kufanya kazi, ina maana italipwa ile 30,000. Lakini kama kaya ilikuwa haina sifa ya kufanya kazi, ikafanya kazi, haitalipwa hela ya kazi, italipwa ile ruzuku yake ya msingi, kwa sababu kwenye ule mfumo wa kazi hiyo kaya haipo.
Sasa hii kesi haiishi. Hii kesi tumkabidhi, abaki naye, waeleweshane chini ya mwenyekiti wetu wa mtaa na mtendaji, ili tujue haki ya bibi iko wapi. Au